I made a commitment that we are going to have a big public housing program that will not only provide decent living conditions for Kenyans, but it will also create thousands of jobs and stimulate our economy because of the value chains in the construction sector, from steel to cement to quarrying and everything in between. Because of that program, we have rolled out what you saw me launch yesterday. We have 150,000 currently under construction housing units around Kenya. Yesterday, hapa kwa Mukuru, we handed over the first 1,000 houses. In August, we will be handing over 5,000. In December, we'll be handing over another 5,000. Hapo tu Mukuru. We'll be handing more houses in Kibra. We will be doing more in this. In Nairobi alone, we have 60,000 houses that we are constructing. And 150,000 nationally. We have close to 220,000 young people working in this affordable housing plan in different parts of Kenya. And I am very confident that this plan is going to transform our country. Among the people I was giving keys in Mukuru, I think almost 300 of them come from Ukambani. Go and ask them. Mwende muwaulize. Watu ambao walikuwa wanaishi kwa matope, ile maji ya sewage, wanaruka juu ya sewage wakienda kwa nyumba. Nyumba inavuja, haina stima, haina maji, haina choo, haina chochote. Today, they are living on a decent house, on third floor, 10th floor, you know, in the city of Nairobi. Sio msituni. You know, some things we take for granted. Unajua kwa manyumba ya hawa viongozi hawa wengi, iko choo karibu tatu nne kwa nyumba moja. Kuna watu familia 10 wanashare choo moja. Pit latrine. Unasikia? Halafu unakuta kuna watu wanauliza maswali, hawa watu mbona serikali ina... Wewe unataka kufanya argument na watu wako, watu familia 10 wanashare pit latrine. You want to have an argument with them? Wewe Mungu amekujalia huko kwako na choo tano. What kind of a person will you be? Utakuwa ni mtu wa aina gani to enter into that kind of argument? So we are doing that across Kenya. Let me tell you, from Turkana, I was in Turkana, Mandera, Garissa, Wajir, everywhere I have been, Nairobi hii, Kisumu, Kakamega, the largest housing estate in all our 47 counties is affordable housing. And this is just 2 years. This is just 2 years. This affordable housing is going to change this country. You will not recognize Kenya in 10 years. Na hii slums inatusumbua hii, they will evaporate. Hii slums itaisha. Hii Kibera hii. Hii Kibera, in 15 years, there will be no slum. So, because we are doing the first 4,000 units will be ready by December. Another 15,000 units I just launched in Kibera alone hapo. You know? And the plan is this. Because of the housing levy, 1.5%, 1.5%. And I must thank the contributors. I owe them. They are patriotic Kenyans. Those people who make a contribution to the housing levy, they are our heroes. They are making the difference. They are lifting people. They are doing God's work.
Unajua, nilisema jana wakati wa uchaguzi, nilisema kanisani, and I remember very well. I will say this, I say this bottom up ni ile maneno iko kwa Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na akamketisha wakaketi pamoja na wafalme. Yesterday I could see it in reality. Mtu ametoka Mukuru kwa chafu, vumbi, matope, sewage. Leo anaishi ghorofa ya 11. What greater manifestation of mavumbini, mtu Mungu kumtoa mtu mavumbini akamweka mahali pa heshima. That is the greatest. And it is happening not just in Mukuru. It is happening in 47 counties. We have 200 sites where affordable housing is going on in Kenya, like Mukuru. 200 of them. Mukuru is just one. We have also pushed ile sekta yetu ambayo imehangaika miaka nyingi, ile ya sukari. Watu wamewekwa umaskini na kilimo ya miwa. Nilienda kule nikakuta wakora wamejazana everywhere, wajuaji, watu wameteka nyara the whole place. Hakuna kitu inaendelea, ati mtu fulani peke yake anaamua. Sasa hiyo sekta imenyoroka, you will be shocked. Hii sukari tumekuwa tukiimport for the last 40 years. This year we imported the least. Next year pengine, by 2027 we will not be importing sugar to Kenya. That is the reality. Ask the sugar people. We have gone up from production of 490, 95, 495,000 metric tons. Last season tulipata 815 metric tons. My plan is that next year we must get a million tons. The following year, 1.2 million tons. Already, we have an additional 200,000 acres of land planted under sugarcane, and we have four new factories that we have licensed. And on top of that, zile kampuni za serikali ambazo zilikuwa zina kizungumkuti mingi, we have now finalized the leasing so that the private sector can come in. And I am very happy with the progress that has been made. Kuna viongozi ambao wanataka kuweka watu katika umaskini. Unaona mtu anaenda kupinga ati factory ya sukari should not be leased, ati iendelee vile inaendelea saa hii. Saa hizi factory hailipi mkulima, factory hailipi wafanyikazi, factory hailipi ushuru, factory inachukua miwa ya wananchi, inaenda inazama nayo. How can a leader mwenye ako na akili aseme kitu kama hiyo iendelee? You know, really. You know, some leaders I don't understand. They need to be humane. How can you want people to be in poverty? Hiyo wakulima wa miwa wengi, karatasi yao inaonyesha DR, yani wanadaiwa. Mtu unapeleka miwa, mwisho unaandikiwa makaratasi, unaambiwa wewe ndio ulipe kampuni ya miwa. Mkulima anangojea mwaka moja alipwe. Mwisho, sio ati mkulima analipwa na kampuni ambaye alipeleka sukari yake. Mwisho, serikali ndio inalipa wakulima, serikali ndio inalipa wafanyikazi. Serikali haikuajiri wafanyikazi, serikali haikuchukua miwa ya wakulima. Hiyo, what kind of nonsense is that? Na watu wanasema, "Endelea tu namna hiyo." Hapana. Hapana. So anyway, we have completed the leasing. The farmers agree with us. The many stakeholders agree with us. Some people tu, watu wachache ambao wanataka kufanya siasa duni ambayo ya bure.
But I am committed, I am determined to make sure that the factories ya sukari, the way the private sector is doing, number one, mkulima alipwe pesa yake not in one year, but in one week. Number two, wafanyikazi wa kampuni walipwe kama wafanyikazi wengine every month. Na number three, kwa sababu tuko na nucleus na tumeweka concession kila mwaka, vile tunapatia wakulima wa chai bonus, wakulima wa miwa watapata bonus. Na nilienda nikaanza na kampuni ya Mumias, ilipatiana bonus last December. It is going to give out a bigger bonus this end of this year. And so will all the other factories. And I am prepared to put my name on the line because I know we are doing the right thing. I made a commitment to the people of Kenya that I will straighten this health thing because it is the one thing that today it has been impoverishing many Kenyans. In fact, statistics from the Ministry of Health ilikuwa inasema Wakenya zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanazama kwenye umaskini kwa sababu ya gharama na kwenda kulipa madeni ya hospitali. Deni ya hospitali inafika 500,000, 1 million, 2 million, mtu anauza shamba, mtu anauza biashara, mtu anauza ng'ombe, inapotea, anakuwa maskini. So we needed to do something about it. I made a commitment that I am going to sort it out, and we are going to find a health program that is going to be universal and that is going to give every person a chance and that is not going to punish poor people. We replaced the NHIF Act with five new pieces of legislation to provide a sound legal framework and foundation for our health infrastructure, because health is that important to every family in Kenya. Pale shida ambayo ilikuweko kwa NHIF ni mambo ya manual things. Wakora wakawa wengi, wezi wakajazana hapo. Hata niko na rafiki yangu kutoka huko mahali mimi natoka kule Eldoret, alikuwa na hospitali hapo. Hospitali yake ilikuwa na accountants wengi kuliko madaktari, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kujaza form ya kuclaim pesa kwa NHIF. Fake things. So tumefunga hiyo mlango, tumeweka everything on a digital platform, and NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered. 22.5 million Kenyans registered. Leo, hata yule mama mboga, for the first time, anaweza kulipiwa pesa akienda hospitali na SHA if they are registered. People who would never imagine that they will be in a health insurance program. And that is why I am insisting this thing must be universal. And shortly, we are going to roll out a national program of getting every Kenyan on board. We must never allow a Kenyan to die of disease when we can treat them, and the only reason is that they cannot afford. No, we must not. Ndio tumesema hii SHA, wale wenye uwezo kama mimi na wengi wetu hapa, tutalipa kulingana na uwezo wetu. Everybody will pay in accordance with how they are assessed, their ability to pay.
Wale ambao wako chini kabisa hawawezi kulipa, tutawalipia kama serikali. Yes. Yes. So that there is no single Kenyan who will go to hospital and fail to get the right treatment because of money.